42.2
Kutoka kwenye 5 hadi 42.
Kabisa, 42 ndio tunahesabu, kwa sababu kila mtu sasa hivi anawatamani akutane nao. Sasa kama sisi kaka zao inatuuma sana tunavyosikia maneno pembeni, lazima tuje tuwasapoti ili warudi kwenye mfumo. Yep.
Imekuwa ngumu kwao kufuzu, pengine unahisi ni nini hasa ambacho kinawapelekea hii hali kutokea kwao?
Inapelekea kwa sababu ya kwanza wanabadilisha makocha sana, afu wachezaji wao.
Kwani nyinyi hambadilishi makocha?
Tunabadilisha, lakini uongozi wetu umesimama imara. Ingawa kwao pale kuna changamoto kidogo, baadhi ya viongozi wanatakiwa wakae chini, watafakari, waongee, wabadilishe viongozi ili wakae kwenye mfumo. Ya, wachezaji sio tatizo.
Nyinyi leo wanashinda leo.
Leo mimi nawaombea washinde, na wasiposhinda leo, mashabiki wote wa Simba ninawasihi waliopo hapa uwanjani Taifa, wasiposhinda wachezaji kushinda mechi uwanjani, naomba tuje tusimame hapa barabarani, tusimame na viboko, angalau tutandike viongozi wote, tuchape viongozi viboko, sio wachezaji.
Kwamba Mfanyaje sasa? Mwapiga viongozi?
Wachezaji washushwe kwenye gari wakae barabarani, alafu viongozi tuwashushe wote, tuwatandike bakora mbele ya wachezaji wao. Yapo.
Lakini leo unaona wanaweza wakashinda
Wana uwezo wakashinda kama watapanga kikosi vizuri, watashinda.
kama kikosi kipi?
Kikosi ambacho mimi naweza nikasema ni baadhi ya wachezaji ambao wanaweza wakabadili matokeo kwenye mechi yao. Kuna bwana mdogo mmoja hivi anaitwa Abraham Morris.
Morris Abraham. Mwingine?
Kuna Mpanzu siwezi nikamsemea.
Kwa nini?
Mwingine hana uwezo sasa hivi, ameshuka kiwango, anatakiwa aende akacheze.
Mlikuwa mnamtaka?
Sio sisi. Sio sisi, hana namba pale. Namtaka Abraham acheze Morris, alafu kuna mchezaji mwingine ambaye anaweza akawapa matokeo.
Nani? Chama vipi?
Kuna dogo mmoja hivi katokea Senegal, afadhali kidogo, anauweza mpira, anajua. Acheze yule Libanse yule.
Libasi au?
Ahmed Ally anapenda kumsifu sana. Namuomba yule aanze, alafu pia mwingine Mpanzu naomba leo aanzie benchi. Kwa sababu Mpanzu anampa majukumu makubwa sana, lakini uwezo anashindwa maamuzi ya mwisho. Namuomba aanzie benchi. Huyo bwana mdogo asitolewe dakika 90, apige mwanzo mwisho.
Huyo Morris huyo.
Yep. Ana uwezo wa kusababisha madhara yoyote kwa wapinzani.
Kitu gani hasa ambacho umekiona kwa Morris?
Morris ana uwezo wa kumiliki mpira mguuni na uwezo wa kupunguza watu na kutengeneza nafasi, huo uwezo anao. Na Chama pia asikosekane. Yep.
Chochote ambacho unaweza kuambia mashabiki wa Simba kabla ya mchezo huu?
Cha kuambia mimi nawapa moyo, wapambane, wasivunjike moyo, pia waisapoti timu yao kwa nguvu, lakini wakivunjika moyo wao ndio nguvu ya kuwapa wachezaji wao kucheza na kupata matokeo. Yep.
Na bwana umemsikia, lakini mtani
Mimi nimemsikia.
unakunywa maji kwa ajili ya upoze koo kidogo.
Na unajua nini? Unajua Yanga anabobwaja sana. Sisi ni watu wa mpira. Sisi tunacheza mpira.
Babwaja tena.
Ya, wanaongea sana.
Wamesema wakuja kuwasupport.
Mechi sio yao, lakini wamevalia shela, sio wamevalia suti ya harusi.
Eh.
Lakini mimi ninachoamini Simba tunaenda kufuzu na Yanga inaenda kubaki kwa sababu ya hesabu kuzipiga vizuri.
Hapo tuongee kwa utu.
Hebu arudie.
Mwenye pointi 5.
Ayana, nasemaje? Kutangulia sio kufika. Nasema kutangulia sio kufika kwa sababu nikiangalia sasa hivi ana mechi ugenini, ni mechi ngumu sana. Aliwafunga.